Kuelekea katika mechi ya siku hiyo ya Jumamosi kati ya Yanga dhidi ya MC Alger, mashabiki wa timu hiyo wamezungumza na mwenzetu Idrisa Rajab.
Naam, ni tawi la Yanga Mongolandege, na kubwa zaidi kinachoendelea hapa ni kuelekea katika mchezo wa mwisho wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger. Young Africans wana alama 7 na MC Alger wao wana alama 8. Kama unavyosikia hapo nyuma yangu ni gusa achia twende kwao. Young Africans Jumamosi ana kibarua kizito kuhakikisha anapata ushindi.
Huu mchezo tunawapa mashabiki, viongozi wameshafanya, wachezaji washafanya. Siku ya Jumamosi ni mchezo ambao unaenda kutoa matumaini ya sisi Yanga kwenda hatua nusu fainali. Hiyo ndiyo ambayo malengo yetu. Robo fainali ishakuwa kawaida kwetu. Mwaka jana tumezulumiwa. Ndoto yetu, ndoto ya Rais Engineer Hersi, ndoto ya mashabiki wote wa Yanga ni kwenda hatua ya nusu fainali. Tunaendaje hatua nusu fainali? Lazima tushinde mchezo wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Na tushafanya makubwa. Kumbuka Belouizdad, bingwa kutoka Algeria, alifungwa magoli 4. Hii si kawaida kwa timu kama Yanga kufanya maajabu haya. Lakini siku ya Jumamosi ni siku ambayo tunawahitaji mashabiki. Huku tuko Mbogo la Ndege, mashabiki wametuita, wanakata tiketi zao. Leo ni siku ya Jumatatu, lakini wamesema tunahitaji kwenda kuujaza uwanja mapema.
Yaani mwendo wa Jumamosi ni gusa achia twende kwao, point tatu muhimu tunazihitaji. Na tunafuzu kwa kishindo na tunaingia nusu fainali kwa kishindo, na tunaenda fainali kwa kishindo, hatuishi robo mwaka huu.
Unawaambia nini mashabiki?
Naambia mashabiki wa Yanga, wa ndugu zangu, hasa ndugu zangu wa nyumbani Kigoma, muda bado upo. Nyumbani Kigoma, Kaseke, Blombola, Mwakizega, Ilagala, Kigoma mjini, Ujiji, muda bado upo, pandeni treni lipo pale mje.
Sisi tuna bahati na Waarabu, yaani Waarabu ndio wanaotupeleka sisi robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mwanzoni ilikuwa Belouizdad kutoka Algeria, sasa hivi wamekuja MC Alger. MC Alger naye anatokea pale pale. Tunachoshukuru Mwenyezi Mungu anatuvusha mbele ya Waarabu, na Waarabu hawa ndio walomvusha Al Hilal Omdurman baada ya kupigwa nyumbani, wakaenda wakatoa sare mechi moja, ndio waliomvusha hawa Al Hilal, wanatuvusha na sisi rasmi kuingia robo fainali. Sio lengo letu robo fainali, lengo letu tupige fainali. Tunataka fainali ya klabu bingwa barani Afrika, tunataka kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Yaani kama tumemtoa kambale kwenye tope, hatushindi udage ya kamba, kwa sababu Mwarabu mweusi tumemuua, huyu Mwarabu mweupe ndo tunamkatakata kabisa, tunashinda.
Mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu na wanachama na wapenzi wa Dar Young African, tuujaze uwanja. Wazalamu wanasema uwanja unatakiwa ufurumie. Kwa hiyo uwanja unatakiwa ujae, tuje kwa wingi tuishangilie. Sisi ndo wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo inabidi tuje kwa wingi, tupambane, tushangilie kwa nguvu, tuwape wachezaji wetu morali ili tuweze kushinda. Mwarabu anakufa 4 hapa.
Na bwana, yote kwa yote ni mashabiki wa Yanga wa tawi la Yanga Mongolandege wakiendelea na hamasa kuelekea Jumamosi ya mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama unaweza kusikia ni gusa achia twende kwao, lakini nikwambie tu kwa msemo mwingine unaweza ukasema gusa achia twende robo finali. Yote kwa yote tukutane Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Shuhudia wananchi Yanga watafanya nini.